Mimi sitaki tuanzie si Samia aondoke, hapana. Anisaidie tu jambo moja, kufanya kazi nzuri kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Sababu kama utakuwa na usalama hawa design hii, hawa na waita hawa wanaoropoka ovyo hivi, hawa, nchi haiko salama. Ukweli uliosemwa sio mwisho, upo mwingine, na sitaki kuumwaga wote kwa sababu nia sio kuharibu, sio kushambulia, ila nilichokisema tungekuwa tunakuwa na idara ya usalama wa taifa wale kabisa wenyewe, adhabu ya usalama wa taifa atakayetoa siri za taifa, sensitive, siri nzito. Mfano wa hii siri yangu hii ni moja ya siri nzito nzito zinazofunua mitego na namna nyingi za utendaji wa watu wanaofanya shughuli kwa namna za siri. Tungekuwa na usalama wa taifa kabisa, sio wa kuwekana wekana. Ile ni adhabu ya kifo. Mimi usiniite nimetoa siri. Mimi naamini usalama wa taifa wa mbinguni nilikuwa natafuta siri ili nizitumie hizo siri walau kupata hatua ya kwenda mbele, walau kupata hatua na kupata imani ya kwamba mbingu zipo, Mungu yupo, anasikia, anaona, ameyaacha haya, ameyaacha hivi kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya wakati wake ambao atajidhihirisha, atajionyesha, atajifunua kwa mataifa wapate kujua yeye Mungu ndiye anayetawala. Narudia tena unielewe, si jambo jepesi hili lililofanyika. Kama hujui nguvu ya maombi, kama hujui nguvu ya maombi, basi kutokea hapa anza kuomba sana, ujue maombi yanao uwezo wa kuwagombanisha marafiki ambao walijua never hawawezi kugombana. Maombi yanao uwezo wa kuwapatanisha maadui ambao kamwe walijua hawawezi wakaja kupatana. Yaani kwa minajili hii, kama hujui nguvu ya maombi, kama unajua tunatembea tu, yaani kama unajua tunatembea tu, tunapiga kelele tu, basi sasa geuza mtazamo na mwelekeo. Geuza mtazamo na mwelekeo. Sasa anza kuomba, anza kuomba ukiwa unajua Mungu anasikia. Unajua Mungu anasikia na anaona na atafanya kama alivyoahidi kwenye neno lake. Atafanya, atafanya. Narudia tena hapa, niambia taarifa hizi tulizozipata, njia tuliyopata taarifa husika, mtu aliyetoa taarifa husika, naamini kokote alikokaa na kokote walikokaa wanaonisikiliza wanatetemeka, Kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Wanaogopa kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Wameshikwa na kihoro kwa habari ya Mungu tunaye. Wafanye lolote kutokea hapa, it is too late. Na ninawapongeza kwa walivyoamua kuyaacha acha, wayaache ache tu, kwa sababu it is too late. Yaani kutokea hapa kunigusa vibaya ni wanajigusa vibaya. Narudia tena, kutokea hapa kunigusa vibaya, ujue unanigusa, unajigusa vibaya. Yaani haijalishi wewe nani, ninachosema kutokea hapa kunigusa vibaya, ujue unajigusa vibaya. Kwa hiyo usalama wako yafanye kama huyaoni. Wale walionikazania mchungaji, nyamaza, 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 wakukazanie wewe, wakwambie nyamaza, kwa sababu wewe ukinigusa, vinginevyo Mungu akupe ruhusa uniue. Hujaniua, umeumia. Mimi huyu haujaniua. Na kuniua sio kama mnavyochinja kuku nyumbani kwako, sio kama mnavyochinja kuku nyumbani kwako, ama kuku anavyochinja Shekilango. Usikadhani kuwa nako utaua tu kama wanavyochinja kuku Shekilango. Hata kama haikufanikisha kufa kwa wengi, kufa kwa mimi utashangaa, hautaamini macho yako. Hautaamini macho yako. Litakuwa jambo gumu sana ambalo huenda hata kabla hujaniua utakufa wewe. Kwa mimi ningekusihi yaache yawe hivi, kwa sababu mimi hakuna adhabu nitakayokupa inayoweza kunifariji. Hakuna. Hakuna adhabu inaweza kupa inaweza kunifariji. Ila mimi nikisha seto juu ya haya yanayonizunguka, hata kama wahusika hawajauawa, nani unisikilize uliyenisikia pale mwanzoni, hata kama hukumu ya usalama wa taifa anayetoa siri ni kifo, mimi ni mtu wa Mungu, usimuue. Mimi ni mtu wa Mungu, usimuue yeye wala watoto wake. Usiwaue. Usiwaue. Mimi ni mtu wa Mungu, usiwaue. Ila tu waondolewe kazini mnyororo mzima, kwa sababu kama watamtoa mmoja, wengine wakajificha chini chini, nitaendelea kufurumua ukweli, kwa sababu nia na madhumuni ni ubaya usiwe fasheni. Yaani mtu kufanya ubaya usiwe ni ujanja. Ubaya kusiitwe kujiongeza. Ubaya iwe aibu na ubaya uwe ni ubaya. Ndio ninachokitaka. Najua katika Tanzania yetu neno wasiotaka kulisikia mimi ndo ninalolisema. Ni wakati wa Magufuli tu ubaya ndo ilikuwa watu wanafanya mabaya sana, lakini sio kitu cha kujivuna. Nyakati za tawala kaza wa kaza zilizopita, kufanya ubaya ndo kujiongeza.
Kufanya ubaya ndo ujanja. Sasa mimi nasema katika utawala huu wa Samia, kwanza naanza kudai wizara ambayo waziri wake, mimi sitaki Samia aondoke, walau nianzie chini. Waziri wake ni mimi. Naanza kudai wizara, waziri wake ni mimi, wizara ya haki na utu na uchamungu. Wizara ya haki na utu na uchamungu, na waziri wake ni mimi. Hakuna anayeweza kusimamia haki, hakuna anayeweza kusimamia utu kwa sura ninayosimamia mimi, kwa vitendo, kwa sababu justice is coming in Tanzania. Justice is coming in Tanzania. Haki. Kwa hiyo mimi sitaki tuanzie si Samia aondoke, hapana. Anisaidie tu jambo moja, kufanya kazi nzuri kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Sababu kama utakuwa na usalama hawa design hii, hawa nawaita hawa wanaoropoka ovyo hivi, hawa, nchi haiko salama. Kwa usalama wake mwenyewe na usalama wa nchi ya Tanzania, Samia anisaidie tu jambo moja, hawa wakae pembeni na kikundi chote, sio pembeni tu, hawa wakanyendo kwa siku zote zilizosalia, wasiwaue, wakalime Songwe na wanyendo siku zote zilizosalia. Hata wakiokoka watahubiriki gerezani. Unajua kuna neno nilizungumza kwenye salamu za buriani mara ya kwanza. Nilisema mamlaka inayotoa amri na wanaotekeleza amri. Amri ikiwa batili, ikiwa haina tija kwa taifa, anayetoa amri na anayetekeleza amri huingia kwenye adhabu, hata kama amri ya mkubwa hutaki kuhoji. Unajua mpaka uitwe mkubwa lazima utoe amri yenye tija kwa taifa. Lazima baadaye ukiojiwa na mamlaka zilizokuteua utoe faida za amri hiyo, kwa nini ulitoa. Kama kuua mtoto, si unafaidika nini? Sijui unapunguza nini? Kwa sababu tatizo ulilonalo ni Mbarikiwa.